Biblia, neno la Mungu, lilikuwa ndio malikia wa elimu zote. Kila elimu duniani katika nchi za Ulaya ilipimwa kwa neno la Mungu, falsafa na mambo yote. Na kutokea hapo nchi za Ulaya zilipanda juu. Nchi ya Ufaransa ilijaribu kutemba, ikapuuza Biblia, ikacorrupt. Na baadaye wakajua walipokosea, wakarudisha Biblia. Wakarudi kwenye usemi wa mwana matengenezo mashuhuri Dr. Martin Luther. Anasema ndiye anasema Biblia na Biblia peke yake. Na kwa hiyo ulimwengu wa magharibi ulipopuuza Biblia, ndiyo hayo aliyotuambia askofu. Sisi chama cha Biblia, nyinyi basi na wadau wote mlioko hapa, tuirudishie Biblia heshima yake. Na imekuja kwetu kwa lugha, maana Biblia ni ufunuo wa Mungu kwetu. Ni neno la Mungu lisilo na makosa. Ni njia na taa ya miguu yetu. Na lenyewe ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Na yeye Yesu Kristo ni neno aliyefanyika mwili. Kwa mujibu wa Yohana sura ya kwanza na kadhalika, anasema alikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyu neno akafanyika nini? Akafanyika mwili. The incarnated word. Hii ni the written word ambayo ni picha ya incarnated word, Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tulirudishie heshima yake. Na ahidi kwa niaba ya chama cha Biblia na bodi ya chama cha Biblia ya kwamba Mungu atusaidie tuchapishe Biblia bila kuchoka, tena kwa lugha mbalimbali. Maana Mungu anapojifunua hajifunui kwa lugha yake mbinguni, anajifunua kwa lugha za binadamu. Hata alipokuja duniani hakuja na enzi na utukufu, nani angesimama? Akazaliwa horini mwa ng'ombe pale Bethlehem, ili awaguse wanadamu kwa lugha yao na utamaduni wao na unyonge wao. Na leo hii Biblia imekuja kwetu kwa lugha ya Kichaga cha Vunjo. Wavunjo wote, wokovu umefika nyumbani kwenu. Kama ilivyoandikwa, nchi zilizokaa katika giza mwanga umefanyaje? Umewazukia. Afrika yote tulikaa tu kwenye tamaduni zetu, hata mimi nimezaliwa hivyo. Familia ya mzee wangu haikuwa ya dini yoyote, lakini nikiri na kusema kulipata neno hili kumebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo naomba vijana wa Kivunjo, wa Kimara, wazee wa Kimara, akina mama na watoto, mfanye Biblia kuwa ndicho kitu cha kwanza kuliko vyote maishani, na hivyo nchi hii iokolewe. Basi niseme ya kwamba tutachapisha tuwezavyo, lakini tutasambaza kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Askofu ametueleza, yeye ni balozi wa chama cha Biblia. Magashi ametueleza mpango wa chama cha Biblia. Kila mtoto aliyezaliwa Tanzania awe na Biblia. Na tena sio kwa Wakristo tu, baba askofu, hawa hata kwa Waislamu tuwapelekee, Wabudha, Wahindu, hata hao wa dini za Kiafrika wote wawe na neno la Mungu. Magerezani watu waliokata tamaa wawe na neno la Mungu. Vijana ambao wanakatisha tamaa, wanavunja moyo, niwaombe wazee wenzangu tulioko hapa tusivunjike moyo, bado liko tumaini, tuwapelekee neno la Mungu. Sitaki kutumia muda mwingi kwa kuwachosha. Nimefurahi sana leo. Mara nyingi nina marafiki wa kanisa hili, mchungaji Marasusa na Marasusa ni rafiki yangu, tunatembeleana mara kwa mara. Mimi ofisi yangu iko Dar es Salaam, na askofu Baba Askofu Shoo tunakutana mara nyingi kwenye mikutano ya dini. Nimenyenyekea leo kuwa kwenye usharika huu, na ninaenda kuandika kwenye rekodi yangu kwamba nimesali na Wachaga wa Vunjo, na ni watu wazuri. Jamani, watu wazuri. Nimejisikia nyumbani kabisa, Baba Askofu Shoo, nimejisikia nyumbani. Kwa hiyo naahidi kwamba inshallah Mungu akijalia tutazidi kuwa pamoja katika mambo mbalimbali, lakini tuombee mradi huu. Neno la Mungu lilipokosekana, askofu amesema dunia Israeli ilipotoka. Na kabla ya fungu alilolisoma nyuma kwenye kitabu cha Waamuzi, zile sura za nyuma, inasema wakati huo hapakuwa na mfalme katika Israeli, na kila mtu alifanya aliloliona jema machoni pake mwenyewe. Na neno hilo limerudiwa karibu mara 5 kwenye sura za Waamuzi za mwisho kabla ya haya iliyosoma leo. Neno la Mungu likiachwa, ulimwengu unapotea. Tumedanganyika kufikiri kwamba sayansi inaweza kuwa badala ya neno la Mungu. Ina sehemu yake, falsafa ina sehemu yake. Neno la Mungu ni kamili, ni safi, ni takatifu, ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu. Watu wakiishi sawasawa na neno la Mungu, ulimwengu utakuwa mahali pema pa kuishi. Ndugu askofu, ndugu maaskofu, ndugu wachungaji, nisiwachukulie muda mwingi. Kwa niaba ya Chama cha Biblia nasema asanteni sana, Mungu awabariki.